Bila shaka umzima wa afya njema, na awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza Watanzania wote kwa kufanikisha mchakato mzima wa uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu. Nikukaribishe sasa katika dakika chache za kufahamisha muhtasari wa matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Oktoba. Naitwa Omari Mtamike na kusihi tuwe pamoja hadi mwisho. Tuanzie hapa jijini Dodoma ambapo ujumbe wa viongozi wapya wa chama cha wafugaji nchini CCWT ulifika makao makuu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi yaliyopo eneo la Mtumba kwa lengo la kujitambulisha mbele ya viongozi na watendaji wa wizara hiyo.
Kwa summary tu, viko vijiji pase vimeanzishwa ni vya wafugaji pase, hakuna mkulima hata huyu, lakini huko wameshaingia humo watu wa ardhi na vinatengenezwa vinafyekwa mashamba, wanalazimishwa vitu tofauti ambavyo tungesaidia sekta hii ingeweza kuleta tija sana.
Kimsingi sisi tumefurahi sana kwa siku ya leo kwa chama cha wafugaji kuona umuhimu kuja kukutana na wizara. Sisi wote kwa pamoja tunajenga nyumba moja. Wafugaji imewapendeza nyinyi kuwaweka mahala hapo mlipo, na hivyo wana matarajio makubwa sana na nyinyi.
Serikali imetaja sababu zinazoifanya kulipa kipaumbele zao la mwani, ikiwa ni pamoja na zao hilo kutumika kutengenezea bidhaa mbalimbali.
Mwani ni aina ya majani au wengine wanaita magugu bahari ambayo mara nyingi yanaota kwenye fukwe za pwani katika yale maeneo ambayo yana maji ya kina kifupi. Jamii za zamani zilikuwa zinatumia tu kwa dawa na mboga, lakini kwa miaka ya karibuni tulipoanza kulima kibiashara tunatengeneza vitu mbalimbali, bidhaa mbalimbali ambazo zinatumiwa na binadamu kama vile sabuni, lakini tunatengeneza vile vile lotion, tunatengeneza shampoo. Tanzania hasa sisi kwenye wizara yetu tunayoisimamia, mwani ni zao mojawapo kati ya mazao ya kipaumbele.
Huko mkoani Pwani, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel amebainisha manufaa ambayo Tanzania inayapata kwa kutengeneza chanjo zake kupitia viwanda vya ndani.
Zipo faida nyingi sana za nchi kutengeneza chanjo yake. Mojawapo ni usalama kwa watu wake. Mfahamu kwamba yapo magonjwa yanayohama kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, inaitwa zoonotic diseases, na magonjwa wanayougua wanadamu zaidi ya 60% ni zoonotic diseases. Sasa ikikosewa ukaagiza chanjo kutoka nje ya nchi na ukawa na adui anayetaka kukushambulia kirahisi, ikipitishwa kwenye chanjo ni tatizo kubwa sana. Na sisi kama wizara, kitu ambacho tunakipa kipaumbele kwa sasa ni kuhakikisha kwamba pamoja na mambo mengine, afya ya wanyama inakwenda kufanyika kwa hali ya juu sana, ili kulinda afya ya wanyama wenyewe, lakini vile vile afya ya watu wetu.
Kwa muda mrefu kumekuwa na dhana kuwa ulaji wa nyama nyekundu kwa wingi unaweza kuleta madhara ya kiafya kwa mlaji. Huyu hapa ni mkurugenzi wa huduma za mifugo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Ezron Nonga akitoa ufafanuzi kuhusiana na dhana hiyo.
Kuna dhana ya kwamba nyama nyekundu ni hatari kwa walaji ukilinganisha na nyama nyeupe ambayo ni salama kwa walaji. Kinachofanya hii nyama ya ng'ombe ionekane nyekundu au nyama ya kondoo au ya mbuzi ni uwepo wa protini fulani ndani ya ile nyama ambayo inaitwa myoglobin, lakini wakati mwingine kunakuwa na hemoglobin. Kwa hiyo kumbe hii myoglobin na hemoglobin hazina chochote cha kusema kwamba zitakuwa na madhara kwa mlaji.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Dr. Rashid Tamatama amevikabidhi vyama vya ushirika vya wavuvi ukanda wa Ziwa Victoria injini za boti 4 zenye thamani ya shilingi milioni 35 zilizotolewa na serikali.
Kwenye mwalo wa Magarini asubuhi hii ni la kugawa injini za kupachika kwa vikundi vinne vya vyama vya ushirika vya wavuvi katika wilaya za Buchosa, Chato na Muleba. Na utekelezaji wa zoezi hili ni moja ya kutekeleza majukumu mahususi au majukumu maalum ya wizara.
Huko Bagamoyo imeelezwa kuwa ufugaji wa jongoo bahari unaweza kuwa ni mkombozi mkubwa kwa wakazi waishio maeneo ya pwani, hasa baada ya zao hilo la uvuvi kuonekana kuwa na thamani kubwa kwa upande wa masoko ya nje.
Ni wavuvi wa Kaole wote wanaijua faida ya jongoo. Sisi tunaomba serikali, tunapiga sana marufuku hizi nyavu za kwanza za kokoro, kwa sababu nyavu ya kokoro ikivua kule nje inakuja mpaka hapa, mtu anaweza kuiona jongoo, anaweza kulichukua na akaenda kuliuza. Serikali, au sio bwana, wadhibiti Kwa sababu wao ndio wana dola kuweza kuwadhibiti wavuvi haramu.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel amesema kuwa endapo magonjwa yanayoenezwa na kupe yasipodhibitiwa ipasavyo yatasababisha madhara makubwa kwa mfugaji na taifa kwa ujumla.
Ndugu washiriki, niseme kwamba magonjwa yanayoenezwa na kupe yasipodhibitiwa ipasavyo, tutapata madhara makubwa sana. Vifo vya ng'ombe kwa mfano, ambao wanakuwa wamekufa, 72% inatokana na magonjwa ambayo yanaenezwa na kupe. Kwa mantiki hiyo, lazima tufanye kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaondokana na madhara hayo. Hasara inayotokana na magonjwa yanayoenezwa na kupe inakadiriwa kuwa dola za Kimarekani milioni 64.7, yaani ni karibia bilioni za Kitanzania 145.
Na sasa tuelekee mkoani Morogoro ambako yamefanyika mafunzo kwa wataalamu wa ukaguzi wa vyakula vya mifugo kwa lengo la kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi.
Wataalamu hawa ni kati ya wataalamu 129 walioteuliwa mwaka 2020 kwa mujibu wa sheria ya maeneo ya malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo namba 13 ya mwaka 2010 ikisoma pamoja na mabadiliko yake ya mwaka 2020. Kwa hiyo tumeanza mafunzo katika huu ukanda wa Mashariki, lakini pia tutaendelea katika mikoa mingine na kanda zingine ili kuhakikisha tunatoa mafunzo kwa wataalamu wote hao 129 ambao wameteuliwa. Na tulikuwa na mada mbalimbali ambazo ziliwasilishwa na tulifanya majadiliano mbalimbali tukielimishana na kupeana ufahamu wa namna ya kutekeleza majukumu yetu kama wataalamu na wakaguzi wa vyakula vya mifugo.
Jijini Dar es Salaam, wadau wa uvuvi wametakiwa kuhakikisha wanalinda na kudumisha rasilimali za uvuvi ili ziweze kuwanufaisha wao na taifa kwa ujumla. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa idara ya uvuvi Bwana Emmanuel Bulai wakati akifunga semina ya siku mbili ya ukusanyaji takwimu za uzalishaji mazao ya uvuvi.
Kama mnavyofahamu, rasilimali za bahari zina manufaa makubwa kwa kweli katika uchumi wa nchi hii, lakini pia ni rasilimali za taifa. Kwa hiyo tunalo jukumu hilo sote kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinachangia katika uchumi wa nchi yetu.
Tumefaidika mambo mengi sana. Kwa hiyo tulikuwa field na leo tumekuja tunaendelea na field kwa ajili ya kufanya vitendo kama aina ya kupima samaki na kujaribu kuongea na wavuvi wetu kwa ajili ya kupata zile data katika ukamilifu kabisa.
Nimejifunza jinsi ya kupima samaki, jinsi ya kupima pweza na kujaza kwenye nini data. Hivi vitu ambavyo vilikuwa vinanipa shida kidogo, lakini vingi nimevipata kutoka katika hii semina.
Viongozi na watendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi wamefanya ziara mkoani Pwani ambapo baada ya kufika kwenye taasisi ya chanjo nchini TVI, aliyekuwa mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu upande wa sekta ya mifugo NDC Zakaria Kera alitoa ufafanuzi juu ya taratibu za kuajiri watumishi.
Pia lazima kuwepo na budget, ya maana kuwepo na fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kumlipa yule mtumishi ambaye utakuwa umempandisha cheo. Unaweza mtu akakupandisha cheo afu akashindwa kukulipa, nayo itakuwa ina create malalamiko yasiyokuwa na sababu. Kuwepo na ikama hiyo nafasi, kwa maana ikama, kuwepo na budget ya hicho cheo. Lakini pia kuna sifa za kitaaluma pamoja na utendaji mzuri wa kazi.
Na hatimaye tuhitimishe yaliyojiri mwezi Oktoba kwa kuangazia maadhimisho ya kitaifa ya siku ya chakula duniani ambayo kitaifa yalifanyika mkoani Njombe kuanzia Oktoba 10 hadi 16.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkoa wa Njombe kwa kukubali kwao kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya. Pia ninawashukuru wadau mbalimbali wa sekta ya mifugo na uvuvi kwa kujitoa kwao kwa dhati na kushiriki nasi katika siku hii muhimu kitaifa na kimataifa, kwa kuwa chakula ni uhai.
Tukiunganisha sekta ya kilimo, mazao, mifugo na uvuvi na viwanda kwa maana ya uchakataji, hatuna sababu yoyote ya kulalamika kwamba tuna tatizo la lishe nchi hii. Nyama hizi unasubiri hapo hapo, anachinjwa, unamkaanga, unakula maini hata haijapikwa hapo hapo.
Mpaka kufika hapo, yaliyojiri mwezi Oktoba ndo yanatia nanga. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Omari Mtamike. Tukutane tena kwenye yale yatakayojiri mwezi Novemba.